E bana, kutokea nchini Malawi mara baada ya dakika 90 zimemalizika katika uwanja wa Silver Stadium Lilongwe, Young Africans hoi, Young Africans wamelizwa, Young Africans wamebanikwa, hatari kweli kweli, wamefungwa bao 1-0 dhidi ya Silver Strikers, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Nipo na mshabiki wa Young Africans hapa, hali ni ngumu kweli kweli, ameshika tama, hali ngumu. Upo vizuri?
Siko vizuri kabisa. Yaani najaribu kuangalia matokeo mara mbili mbili hapa. Ndugu mwandishi.
Unalia. Shida nini Young Africans? Eh? Pole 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 pole. Hali kama unavyojionea mtazamaji, mashabiki wa Young Africans, mshabiki wa Young Africans anamwaga machozi, aamini kwenye kile ambacho kimetokea. Ndugu yangu, umeutazama mchezo, pole. Kwanza futa machozi kwanza, futa machozi. Futa machozi kwanza.
Yaani kuna muda nakaa najiuliza
Pole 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 pole. Pole sana ise, pole sana. Ndiyo football ilivyo. Vumilia.
huyu Ally Kamwe na engineer wanatutafuta nini? Yaani kuna muda wanachukulia si kama watoto, si
Tuzungumzie football. Mpira kwako umezionaje? Ni dakika 90 za namna gani wewe kama mshabiki wa Eh?
ovyo, ovyo. Yaani ovyo plus ovyo ni ovyo, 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 ovyo.
Mmecheza ovyo.
Hamna mpira pale. Tunadanganyana, mfumo umekubali. Watu wamekwambia mtu afukuzwe. Kocha hamna kocha. Oyo bado mna sio wewe hapa nini? Huyu Folz, yani kile nikijiuliza, kuna muda unajua unaweza kujiuliza kweli kocha anaweza kukaa mkataba wake mgumu. Mimi sikatai. Lakini kashaonyesha kiwango kibovu. Timu inaenda kupotea. Awamu iliyopita tumeishia Champions League tukiwa na Gamondi, sio makundi, tulifika nusu robo finali.
Hatua makundi.
Tukatoka hapo tukaja kutolewa hatua ya makundi.
Of course.
Sasa hivi hatuingii makundi.
Ni kama Yanga ina drop.
Yaani tena tutakuja msimu unaweza kuja unaweza kushangaa tusishiriki. Kwa huu mpira wa nani huyu Folz?
Roman
Hamna kitu. Yaani naona kabisa msimu unakuja hata makundi hata kuingia ile hatua kushindana kwa ajili ya makundi hatufiki. Kwa hiyo ligi inashika nafasi ya 5, hamna shughuli.
Lakini ukiangalia Silver Strikers walipaswa kumifunga kwa sababu kabla mchezo kila mtu alizani kwamba timu zetu zimekutana na timu mchekea, kwamba Yanga walideserve kushinda leo hii. Yanga na Silver Strikers ni kwamba leo Yanga walikuwa unga na Silver Strikers walikuwa bora, lakini pia bado mchezo wa marudiano, si muda wa kukata tamaa.
Mzee wanasemaga kanzu nyingine she yule yule. Ndio hichi kinachoenda kutokea. Yaani hata tuje huku tatizo kanzu she yule yule. Yaani she yule yule Ufozi huyu.
Hakuna mabadiliko.
Hamna shughuli. Yaani katika makocha ambao mimi niseme kweli sijawakubali. Yanga pale wamepita makocha wengi. Kuna muda sikumkubaliki nani yule, nani anaitwa? Huyu Gusachia.
Roman Ramovic, of course.
Ramovic. Lakini Ramovic siku zikapita kuona kabisa mpira umebadilika. Mechi tatu si ngapi kuona mpira umebadilika. Sasa huyu mzee baba kakaa na timu pre-season. Kaja na timu kwenye ligi. Yaani unajua mtu anayejua unamjua tu. Umeona? Sasa hivi kwa mfano kiwango cha Ronaldinho, Ronaldinho hachezi mpira. Ila akishika mpira unaona sasa jamaa anajua mpira. Yaani anayejua haihitaji kuchukua muda mrefu kukuonyesha. Tushaona mpira wake mbovu. Unaenda kutetea kocha msaidizi. Kocha msaidizi kutoka wapi? Malawi. Sasa maana yake nini?
Kwa hiyo maana hata kocha msaidizi mwenyewe leo hii hakuna impact.
Yaani pale hamna shughuli yoyote, mimi siona chochote kilichobadilika Yanga. Sijaona. Kwanza wachezaji wanapata tabu, wanacheza kwa nguvu kubwa sana. Yaani wachezaji wanacheza kwa nguvu kubwa sana. Yaani
Pole pole sana, pole sana. Pole sana. Pole sana, pole sana sana. Bwana, hali imekuwa ngumu kwa mashabiki wa Young Africans wakiwa wanaendelea kumwaga machozi namna ambavyo dakika 90 wamepoteza mchezo kwa bao 1-0. Tuzungumzie sasa namna ambavyo mlianza nyinyi kama mashabiki wa Young Africans kumkataa Romain Folz kwenye mechi ya Mbeya City ambao mlitoa sare. Yanga akaja kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Tabora United. Ni ukiangalia grafu la Yanga ni kama linashuka.
Ndio hichi kitu ambacho viongozi wanatakiwa watuelewe sisi mashabiki. Unajua kitu kimoja. Tunaposema sisi kocha hatujamuelewa tuna maana yetu. Kwa nini kocha akija mzuri sisi tunakaa naye? Kaja Gamondi kuna mtu anasema hatujamuelewa. Sio yeye tunaona mpira, yaani mpira unaanza kuonekana mpira mchezo wa wazi mzee.
Mpira mchezo wa wazi she. Lakini sasa unapoangalia pale uwanjani unaona kabisa hamna kitu. Hamna shughuli. Semi hata sielewi kusema kweli.
Pacome Zouzoua alionekana kuwa msaada mkubwa kwenye mechi ya leo, lakini
Baba, nimekwambia wachezaji wanatumia nguvu kubwa. Yaani haijalishi anacheza nani, hata ukimleta Ronaldo pale. Yaani aje mtu na uwezo wake binafsi ndo aje aoneshe kitu. Lakini wachezaji wanatumia nguvu kubwa ambao yaani watakiwa watumie nguvu nyepesi. Wachezaji kwa wanacheza kwa kurelax. Mna golikipa kama tunamdhalilisha niseme kweli.
Diarra.
Djigui Diarra tunamdhalilisha. Yaani tunamdhalilisha sana, mfumo unakuwa mgumu. Kama unaona goli tulofunga lilianzia kwa kiungo pale. Kiungo alishindwa kuzuia mpira ule katikati pale. Kwa nini? Mfumo wa mwalimu? Mwalimu umeweka mfumo gani? Sisi tulikuwa tushazoea. Aucho alivyokuwa akisimama ana position yake anasimama. Kuna mtu umpite kule juu ndio uje ukutane na Aucho. Na ukishakutana na Aucho unakuwa katika hali umelegea. Sasa ile just imagine, yani unaona ile hatua aliyompita yule beki ndio itakiwa aende hatua aliyopita pale kwa kiungo alikuwa ni Andambwile katikati pale.
Of course alikuwa ni katikati pale kitu kama Sanda Mwile.
Kashampita. Kiungo kamkosa. Umeona? Mimi nilivyoona tu ile hatua sijaangalia hata goli. Nakuja kusikia tu goli. Niliona, yani niliona msaizi dalili ile goli. Goli inaenda kuingia. Nikaona tu Sasa hatua kama zile itakiwa akipita pale akutane na kiungo mwingine ndio aje kukutana na mabeki. Lakini hatua kilichotokea mimi sielewi mfumo mwalimu anaocheza. Yaani ni wachezaji wao unajua mpira, yani pale unajua mpira ikaa hapo cheza. Wewe unajua mpira ikaa hapo cheza. Wewe full back, wewe kazi yako pita upande huu, upande huu, upande huu, upande huu.
Na hapa ndo viongozi nadhani watawaelewa mashabiki.
Basi. Hawezi kutuelewa kama ameenda kumtafutia kocha msaidizi. Si. Nilisikia kocha Madagascar alikuwa anatakiwa kuja.
Azam
Sijui ameishia wapi.
dili limekufa kwa taarifa zinazo.
Sasa dili linakufaje ndani kwani
Na Azam leo wameibuka na ushindi. Kwa hiyo ni wazi maneno yataanza kuwa mengi kwenye kile ambacho
sio Azam. Kila mtu anaenda kushinda. Mimi nakwambia Singida atashinda, Simba atashinda, Azam ameshashinda. Sisi pekee yetu tunakuja kuaibisha taifa. Yanga ndo timu pekee inayoaibisha taifa.
Yanga
Ndo timu pekee inayoaibisha taifa.
bana, tusiongee vibaya.
Mimi ni timu yangu naipenda kweli. Yaani naipenda kwa moyo moyo kweli. Lakini nasema hivi kwa mwenendo wa kocha huyu, Yanga ndo timu pekee inayoaibisha taifa. Yaani sio kingine.
Ni anguko kwa Young Africans ama tayari ni poromoko?
Sio anguko, poromoko. Wangu tunacheza kama lima mahindi mwanangu, ndo uchezaji gani ule?
Natumai ndo utafsiri huu kwamba Simba kimataifa ana dunia yake. Natumai ndo tumeanza kuona sasa hapa.
Yaani sasa nilikuwa nasikia kuna kauli si tu nini viongozi wa Simba akajifunza kwa engineer, engineer naye akajifunza kwa viongozi wa Simba jinsi ya kucheza kafu. Ili halina upinzani, halina kingine vyovyote.
Kwamba
Engineer aende Simba akajifunze jinsi ya kucheza michezo hii ya kafu. Aache mdomo mdomo, yeye anapata hivi vyeo vyeo. Unajua kuna kitu kimoja, engineer anapata hivi vyeo vyeo, niseme uongo. Kuna muda mpaka anahisi kwa sababu ya shobo tu. Shobo. Yaani anashoboka sana kwa viongozi wa kule. Sio kama ushamfuatilia. Infantino alikuja hapa. Baba Infantino kaja kuonana na rais wa CAF. Rais wa TFF. Uliona alikuwa karibu na Karia. Engineer papa na ikaenda kujipachikiza pale pale. Labda ndio unaweza kushangaa ndo maana anapata hivi vyeo. Lakini namna chochote anachemana anachokifanya. Niseme uongo.
Hapo hapo Andre Bobo Boyeli nafasi.
Ai, usinitajie hilo jina baba wewe.
Boyeli.
Usinitajie hilo jina.
Nafasi ambayo ameikosa pengine
Usinitajie hilo jina. Mchezaji kama bouncer.
Na tuzungumzie nafasi ambayo ameikosa. Ndio wazi tunasema kwamba Simba wana washambuliaji bora kuliko Yanga. Una Dese Mukwala, una Jonathan Sowah, una Selemani Mwalimu kwenye ile nafasi ambayo
Yaani kwa Yanga ni timu, ina timu nzuri. Si tukaamini uzoefu wa wachezaji kujuana si na nini, lakini kwa jinsi nikiangalia kikosi cha Simba kwa quality na Yanga yetu, yani Yanga kwa Simba inaingia karibu mara 8.
Yanga?
Kwa Simba inaingia karibu mara 8. Yaani Yanga ukiipika ukaikoroga ziwe Yanga 8 ndio Simba moja. Yaani sio nisemeje, Yanga sasa hivi imekuwa ni hovyo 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 hovyo.
Ametoka Boyeli ameingia Dube. Dube naye hakuna uhai ambao amekuja kuonyesha.
Kuna mechi moja tuliangalia, nakumbuka nilikuwa uwanjani ya Al Hilal na Yanga. Yanga ile anatafuta kufuzu kutoka makundi kuendelea, ile mechi wakasema itakuwa Dubedei. Mama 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 mama. Ile mechi kama ulikuwa umetoka pale hujanywa Panado, mimi nakumbuka siku ile nilikunywa Panado 5 ndani ya dakika ndani ya lisali moja nilikunywa Panado 5. Unakunywa kwanza kichwa kiponi, ya pili kichwa kiponi. Hizo 5 nimekunywa zikawa bado kichwa kiponi.
Kwa sababu ya nani? Ya Dube. Dube siku alikosa magoli mengi sana. Mimi nikaamini msimu ule viongozi watachana na Dube. Sijui mikataba gani wanaingia na hawa wachezaji. Yaani ndio ninachoshinda kukielewa. Kuna muda unaonyesha kabisa mtu aoneshi uhai kwenye timu. Still unampa time, it's okay. Unampa time, tafutie mtu mzuri, unaenda kuleta Boyeli tena. Mama yangu ndo.
Nini wafanye viongozi wa Yanga kuelekea mchezo wa marudiano? Wewe kama mshabiki wa Yanga.
Watoke waende naniliu hapo Masaki, sio wako Masaki, sio au Bunju, wakakae wakubali, wakae waongee na Mo Dewji atupe mbinu. Yaani jinsi ya kufuzu. Yaani sio masiara. Kuna muda unaweza kuongea kama masiara, lakini inabidi viongozi wa Yanga watoke waende wakajifunze jinsi ya kufuzu hii michuano. Michuano ni migumu sana. Yaani niseme uongo, unaweza ukawa unatumia kama kusema bwana mimi mkubwa, sijui mwenyekiti wa vilabu, ila uchwala mwenyekiti wa vilabu afu timu yako inacheza fyongo hivi. Wewe umeona Musepe timu yake inacheza vile?
Mamelodi Sundowns.
Wewe umeona inacheza vile? Yaani ukiona Mamelodi mwenyewe anapiga mpira, ikipiga mpira ovyo mwenyewe unaona kabisa huko hapa kaliki.
Bana, tumezungumza mengi sana kimichezo mtazamaji wa Cawabe Media mara baada ya kutamatika CAF Champions League. Mshabiki wa Young Africans amemwaga machozi kweli kweli. Azam leo hii ameshinda mabao 2-0, kesho ni Simba dhidi ya Nsingizini, Nsingizini dhidi ya Simba. Shukrani sana ndugu yangu.
Na namwambia viongozi wako Folz hatumtaki.